Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha alahbab, tukiwa tunamalizia sura yetu hii, Suratu Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Na leo ndio hitimisho ya aya hizi min al-Qur'ani 30 aya. Kwenye darasa iliyopita tuliangalia namna gani makafiri walivyokanusha na kukataa kiyama. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawathibitishia kwamba kipo, lakini wao wanapinga kwamba hakuna kiyama. Na jinsi makafiri walivyo, wanapinga uwepo wa Allah, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitambulisha kwetu sisi kwa aya nyingi sana kwamba kiyama kipo, anatuelezea hilo, lakini makafiri wanapinga. Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonesha alama zake kwamba yupo. Kuna ishara nyingi sana za kwamba Allah yupo, lakini makafiri wamepinga hilo wamepinga. Lakini Allah anathibitisha kwamba yote yapo, yeye mwenyewe Allah yupo kwa ishara mbalimbali ambazo amezionyesha. Lakini pia kiyama kipo, kitatokea kwa ishara nyingi ambazo Allah amezionyesha kwenye aya za Qur'an, hata kwenye aya za ulimwengu, ayatul kauniyya zinaitwa hizo. Leo tunakuja aya za mwisho mwisho aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru, pindi walipoona hicho ambacho makafiri walikuwa wanakipinga, watakapokiona ni kitu gani hicho? Pale rudi aya nyuma kidogo, wayaquluna mata hadha alwa'du, wanasema makafiri hiyo ahadi ya kiyama ni lini? Wanasema hivyo, yani kuuliza kwa istinza, kwa ni lini bwana? Kila siku kiyama kiyama ni lini sasa? Kwani sasa watakapokiona hiki hapa, si ati wujuhu alladhina kafaru, zitabadilika nyuso na kuhuzunika nyuso za makafiri. Yani kitu walikuwa wanakipinga, walikuwa wanakikataa kwamba hakipo, sasa wanakiona hiki hapa, hali itakuwaje? Yani wewe kuna kitu ulikuwa unakipinga kwamba hakuna, bwana kipo, hakuna, napinga, nakataa, mwisho wa siku unakuwa na hiki hapo, hali yako itakuwaje? Sasa hapa Allah asema si'at wujuhu alladhina kafaru, zitabadilika ghafla na kuhuzunika nyuso za makafiri. Siku moja kuna mmoja katika watu alimuuliza Mtume alayhi salatu wasallam, mata saa, kwani Mtume kiyama ni lini? Mtume akanyamaza. Baadaye Mtume akamjibu kwa swali. Swali likajibiwa kwa swali. Unajua kuna swali nyingine jawabu lake ni swali. Uliza kiyama lini? Madha adatta laha, umejiandaa kwa nini kwa hicho kiyama? Uliza kiyama lini bwana? Kujua kiyama sio tija. Tija umejiandaa na nini? Madha adatta laha, kipi umekiandaa kwa ajili ya kiyama? Sababu kule lazima uwe na zawadi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, chukueni zawadi jikoneni kwa Mola wenu. Tupo katika safari, kusanya zawadi, kusanya zawadi, ufike kule ukapokelewe vizuri. Na zawadi nzuri ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anamuuliza, wewe uliza kiyama lini? Nini umeandaa kwa ajili ya kiyama? Hiyo ndicho ndio cha muhimu, maandalizi. Umekiandalia nini kwa ajili ya kunufaika kule katika hicho kiyama? Sasa makafiri baada ya kupiga kiyama hakuna, falamma raauhu, hii dhamiri inarudi wapi? Wale watakapokiona. Tafsiri zimekuja kama kadha wa kadha. Tafsiri ya kwanza, ile ahadi ambayo ilikuwa wanaipinga, watakapoiona, si ati wujuhu alladhina kafaru, yani zitahuzunika na kubadilika kabisa nyuso za makafiri. Ibn Abbas asema watakapoona a'malahum as-sayyi, watakapoona matendo yao mabaya, kile kibaya ambacho kifanya, kile kibaya watakapoona sasa, si ati wujuhu alladhina kafaru, zitahuzunika Na kubadilika nyuso za makafiri. Walikuwa wamefanya mabaya mengi sana, mengi sana makafiri, wamekufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamefanya maasi mbalimbali bila kujali kwamba kuna Mola yupo. Sasa haya yote mabaya waliyofanya watakapoyaona, si'at wujuhu alladhina kafaru, zitabadilika na kuhuzunika nyuso za makafiri. Lamma qamat alqiyamatu, lakini pia tafsiri nyingine, watakapoona kiyama hiki hapo, si'at wujuhu alladhina kafaru lamma qamat alqiyamatu wa shahidaha alkufar, kitakaposema kiyama na wakakishuhudia makafiri, waraau anna al-amra kana qariba, na wakaona kwamba kumbe jambo liko karibu, si tukidhani liko mbali kabisa kwa stinza, kwa ni lini, kwani hicho kiyama? Hasa wakaona kumbe jambo lipo karibu kiasi hicho, kana qariban, lianna kulla ma huwa atin atin wa in tala zamanuhu, sababu kila ambacho chenye kuja kitakuja tu, hata kama muda wake utakuwa ni mrefu, muda utakuwa umekuwa na mrefu, lakini madamu kitakuja kitafika. Falamma waqa'a ma kadhabu bihi sa'ahum dhalika, watakapokiona kile ambacho walikuwa wanakadhibisha itakuwa na hali mbaya sana, mbaya sana. Wamekadhibisha alafu wamekiona hiki hapo, hali itakuwa mbaya sana makafiri. Lima ya'lamuna ma lahum hunaka min ashar, baada ya kujua kwamba kiama kinakuja na walikuwa wamekipinga na hawana chochote isipokuwa ni shari, hawana kheri yoyote, hawana jema lolote. Hali itakuwa mbaya sana makafiri wakiona hivyo. Kwa hakika ma lam yakun lahum fi balin wala hisab, hawakuwa na hesabu kama kuna kiyama, hawakuwa nadhani kwamba kuna kiyama. Sasa wanakiona, hali itakuwa mbaya sana. Walihadha yuqalu lahum ala wajhi at-taqri'i wat-tawbih, baada ya hapo makafiri wataambiwa kwa namna ya kufedheheshwa. Simepinga hiki hapa kinakuja, wataambiwa sasa kwa njia na kwa namna ya kufedheheshwa makafiri wataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hiki ndio kile ambacho mlikuwa mnakidai. Si kiama ni lini? Sikije tukione. Si mlikuwa mnakidai na mlikuwa mnakitafuta, hiki hapa kinakuja. Hadha alladhi kuntum bihi tad'un ay tastajilun, mlikuwa mnataka kije kwa haraka tu, sasa kimefika muda wake, kimekuja. Kisha Allah akasema aya inayofuata, qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya. Mwisho wa darasa nitauliza maswali, sababu namalizia sura hii, nitauliza maswali mawili tu ya muhimu sana, lakini tumalize kwanza aya hizi insha Allah taala. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, sema e Muhammad, waambie ikiwa Allah ataniangamiza mimi. Ni mtume anaambiwa aseme kuambia watu makafiri, ikiwa Allah ataniangamiza mimi wa man ma'iya, na walikuwa pamoja nangu mimi wakaangamizwa, pia tukaangamia wote, mimi pamoja na nilikuwa nao, au rahimana, au Allah akaturehemu sisi, mimi na nilikuwa nao pamoja. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim, hivi nani ambaye atawakinga makafiri na adhabu kali? Adhabu ambayo kwamba itawakujia na kuwafikia makafiri, nani ambaye atakayewakinga na kuwazuia wasipate adhabu ya Allah? Ilikuwa kali kabisa. Qul huwa arrahmanu amanna bihi, sema huyo ndio Mola wetu mwingi wa rehma, tumemwamini huyo sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi nikwambie ndugu zangu, wallahi na hapa, wallahi hakuna neema kubwa kama kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukawa unafanya ibada, neema kubwa sana. Umar anasema kunna adillaa qabla alislam fa'azzana Allah bilislam faman yattabi' alhuda min ghairihi adallahu Allah. Tulikuwa ni madhalili, watu duni kabla ya Uislamu. Allah akatupa izza, utukufu kwa Uislamu. Atakayetafuta utukufu kinyume na Uislamu Allah atamfedhehesha vibaya sana. Neema kubwa mno kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mwanzo wa aya tuliona kwamba kuna watu wamwamini Allah lakini hawamuoni. Yaani imani iliyoje, unamwamini Allah lakini hujamuona wewe ambaye unamwamini. Wana malipo makubwa sana mbele ya Allah, kama aya zilikuwa zimeweka wazi huko nyuma. Wa alayhi tawakkalna, na juu yake huyo Mola wetu Mwingi wa rehema Allah subhanahu wa ta'ala juu yake tunamtegemea, hakuna vitu tunamtegemea zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, mtakuja kujua siku moja ni nani ambaye yupo katika upotevu wa wazi, sisi au nyinyi. Alikuwa amepotea upotevu wa wazi kabisa. Kuna siku mtakuja kujua ni nani hasa huyo aliyepotea upotevu wa wazi. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra. Allah anamalizia aya ya mwisho kabisa katika suratul Mulk. Qul ara'aytum, sema waambie, hivi mnaonaje? In asbaha ma'ukum ghawra, ikiwa Allah atadidimiza maji yenu chini kabisa, maji mnayokunywa haya Allah akadidimiza chini, hamuyapati hata mkichimba kisima futi ngapi hamuyapati maji, yako chini kabisa, hakuna maji. Faman ya'tikum bima'in ma'in, hivi nani atakaye kuleteni maji matamu mazuri kabisa safi, atakaye kuleteni maji nani? Yaqulu ta'ala qul ya Muhammad lihaulai almushrikina billah, sema e Muhammad kuambia hawa washirikina wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, aljahidina li ni'amihi, ambao kwamba wanapinga neema zake, wanapinga neema zake. Araaitum in ahlakani Allah, hivi mnaonaje Allah akiniangamiza mimi wa man ma'i na ndio nao, au rahimana, au akaturehemu sisi na mimi na ndio nao. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim. Khalisu anfusakum, nasweni nafsi zenu, zinasweni nafsi zenu. Fa innahu la manqadha lakum min Allahi, hakuna ambacho kitakachokuokoeni na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa at-tauba wal inaba warujuu ila dinihi. Famuni hivyo kwamba hakuna ambacho kitakunasweni na kuokoeni na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kosa ambalo umelifanya, rejea kwa Allah. Allah anakupokea, Allah anakukubali. Ni kitu gani ambacho kinakuzuia wewe na kutubia kwa Allah au nakubaliwa toba yako? Kitu gani ambacho kitakuzuia kama toba yako ikataliwe? Kitu gani? Wal inaba, na kurejea kwake. Ukirejea kwa Allah, Allah anakukubalia muda wote. Ukirejea tu mikono yake iko wazi. Hadithi ya Mtume inasema inna Allaha yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layli wa yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah anakunjua mkono wake mchana, wale waliokosea usiku watubie. Anakunjua mkono wake usiku, wale waliokosea mchana watubie, mpaka jua lichomoze upande wa magharibi, mlango unafungwa. Kitakacho kuokoa wewe na adhabu ya Allah ni kutubia kwake na kurejea kwake yeye. Sio hivyo tu, warujuu ila dini, na kurejea katika dini yake. Hakuna dini ambayo itakubaliwa kurejea kwake isipokuwa dini ya Uislamu peke yake, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanfa'uhum wala yanfa'ukum, na hakuna kitakachowanufaisha nyie wuqu'u ma tatamannawna lana min al'adhabi wan nakal, kutamani kile ambacho kitakachotokea sisi katika adhabu na mateso. Fasawaun adhabana Allah, sawa sawa Allah akatuadhibu sisi au rahimana au akaturehemu, fala manasa lakum min nakalihi wa adhabihi alalim alwaqi bihi, hili halitokuwa kwenu nyie na adhabu yake. Allah akitaka kutuadhibu, akitaka kuturehemu, nyie hakuna kitakachowasaidia hilo kwamba muokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa tuadhibu au aturehemu, adhabu iko pale pale. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim. Qul huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna, sema kuambia huyo ndo Rahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Amanna bihi, tumemwamini huyo sisi. Wa alayhi tawakkalna, na juu yake tumetegemea. Ay amanna bi rabbil alamin arrahmani arrahim, tumemwamini Mola wa ulimwengu mwingi wa rehema mwenye kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alayhi tawakkalna fi jami'i umurina, na kwake tunategemea kwenye mambo yetu yote sisi. Jambo lako lolote lile mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkalna fi jami'i umurina, walihadha qala fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, ay minna wa minkum, kati yetu sisi na nyie, minna wa minkum, kati yetu sisi na nyie. Waliman takunu alaqibatu fi dunya wal akhirah, na nani ambaye atakayekuwa na adhabu au kurehemewa katika dunia na akhira, kati yetu sisi Sisi Waislamu na nyinyi makafiri, nani ambaye kwamba atakayekuwa katika upotevu wa wazi kati yetu sisi na nyinyi, mtakuja kujua muda si mrefu. Kisha Allah akamalizia aya ya mwisho kabisa, thumma qala, kisha Allah akasema, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra. Wallahi Allah anamalizia kwa utambulisho wake, kutambulisha kwa sisi utambulisho adhimu kabisa. Allah anasema hivi, mnaonaje in asbaha ma'ukum ghawra, ikiwa Allah atadidimiza maji yenu chini kabisa, wala mtachimba visima hamtapata maji. Kuna baadhi ya sehemu hata uchimbe vipi maji upate, tunajua hilo. Ay dhahiban fil ardi ila asfal, Allah atayapitisha katika ardhi chini kabisa. Fala yunalu bil fuusi alhaddad, hamtayapata kwa vikombe wala kwa nini wala kwa vyombo vyovyote, hata mkiweka vyombo gani hamtayapata hayo maji. Wala aswaid shidad, wala mtumie vyombo vikali vigumu kuchimba mpate maji, hamtayapata. Allah akapeleka chini kabisa. Faman yatikum bima'in ma'in, naye atakaye kuleteni maji ambayo ni matamu, maji mazuri masafi, atakaye kuleteni maji nani? Kama Allah akapeleka chini kabisa mkawa hamyapati, atakaye kuleteni maji matamu na mazuri ni nani? Nabi'un sa'ihun jar ala wajhi al-ard, maji ambayo yenye kutifuka katika ardhi, yanapita katika ardhi. La yaqdiru ala dhalika illa Allah azza wa jalla, hakuna anayeweza kuyaleta maji tena kwa nyinyi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Famin fadlihi wa karamihi an anba'a lakum al-miyaha wa ajraha fi sa'iri aqtari al-ard, miongoni mwa fadhila yake Allah na ukarimu wake kwa sisi au kwa waja wake, an anba'a lakum al-miyaha, Allah kuwatoleeni maji yakawa yanabubujika kutoka katika ardhi, wa ajraha fi sa'iri aqtari al-ardhi, na akayapitisha maji hayo katika sehemu, katika ncha za ardhi, bihasbi ma yahtaju al-ibadu ilayhi, kwa namna ambayo waja wanayahitajia maji hayo, min al-qillati wal kathara, uchache au wingi. Falillahi alhamdu wal minna, hakika tuna haja kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na neema za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Abdurrahman Saadi kwenye tafsiri yake kwenye aya hii kwa tazama, anasema thumma akhbara, kisha Allah akatoa habari an infiradihi bin-ni'am, kwamba yeye Allah amepokeka kutoa neema. Nani mwingine ambaye anatoa neema zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio asema Sheikh, thumma akhbara an infiradihi bin-ni'ami khususan al-ma, kisha Allah akatoa habari kwamba yeye ndiye peke yake ambaye kwamba amepokeka kutoa neema. Sasa neema ya maji, alladhi ja'ala Allahu bihi kulla shay'in hayy, neema ambayo ya maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwamba neema hiyo ya maji ni kila kitu kinapata uhai. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, Allah anasema tumejalia kutokana na maji kila kitu kinapata uhai. Maji yakikosekana wewe uhai ukakosekana. Sasa neema hii ya maji, anayeleta maji ni nani? Neema ya maji na neema zingine zote anayeleta ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Allah anatuambia hivyo. Kama kiondoa, faman yatikum bima'in ma'in. Sasa katika sura tu Al-Waqi'a, kwa kumalizia leo kwa mwisho kabisa katika sura hii, katika sura Al-Waqi'a Allah anasema hivi, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hivi mnayaona maji mnayokunywa au mnaionaje maji mnayokunywa nyinyi? A antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun, je, nyie ndio mmeteremsha kutoka mbinguni au sisi ndio tumeteremsha? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun, lau tukitaka tungefanya maji yakawa ni chumvi makali, hamwezi kunywa. Kwa nini hamshukuru? Falawla tashkurun, kwa nini hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya maji matamu hana chumvi? Hamna shukurani kwa Allah kwamba hii ni neema hii, hamtambui hilo. Siku moja Allah akiamua maji yatakuwa ni chumvi, hamwezi kunywa, chumvi kabisa. Falaula tashkurun, kwa nini hamshukuru Allah subhanahu kwa neema ya maji haya? Maji ni neema, kwa nini msimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtambue kwamba neema hii atupokea Allah subhanahu wa ta'ala? Akhir tafsir sura Tabarak, walillahi alhamdu. Mpaka hapo ni mwisho wa sura au tafsiri ya sura Tabaraka, sura Al-Mulk, walillahi Alhamd. Nauliza maswali. Nauliza maswali.